Wachezaji watatu hawapo, wameuliza nani na nani, akasema kuna master anaitwa Pacome, alafu kuna master mwingine amiri jeshi mkuu mwite yao yao jeshi. Alafu unajua ukiwa na malaria lazima ukutane na dokta. Kwa hiyo pale kati pale kuna dokta anayetibu malaria, Alidi Aucho hayupo. Mamelodi ameingia baridi hapo hapo, akasema mama, mnakuja kupelekewa moto. Na hapa tumeshindwa kupiga simu, network kidogo zilikuwa zinasumbua sumbua. Sasa tunaenda kwao, hey, network zilikuwa zinasumbua sumbua.
Maana simu hazijaisha.
Kwa hiyo sasa kule kwao tunakwenda kule na hisi network ya kule itakuwa full ngwamba. Itakuwa nasoma full network. Kwa hiyo tutakwenda simu zimejaa chaji, tutatembea mpaka na power bank, hakuna sitaita. Kwa sababu nimechunguza hii timu inamilikiwa na rais wa CAF. Mimi najua kabisa lazima kwa sare hii yule atakuwa hajalizika rais wa CAF. Lazima atakwenda kuliangalia toto lake. Kwa hiyo sasa tunakwenda kumpelekea moto pale pale nyumbani kwake. Alafu hawa wanasema wakubwa wakubwa kabeba kombe la Afrika League. Jamani, unajua kumbe siku zote jamani, ukisikiliza wachambuzi wa kibongo bongo, haki ya Mungu ukiwa shabiki mwoga mwoga unaweza usije uwanjani. Sasa mimi walivyokuwa wanatutisha, oh, yuko bora, kampiga Al Ahly 5.
Pita Shalulile wewe, Peter Shalulile leo hajatamba hapa.
Sijui nimekwambia hivi, huyu Mama Mary tulimwambia atambe huko huko.
Mokwena.
Bwana, kwani kwenye mechi ya ngoja kwanza. Sasa tunakwenda kitakwimu. Hivi kati ya Al Ahly na huyu Mama Mary aka Mama Melody mnamuita nyinyi, nani yuko bora? Twende hapo. Na Mama Mary, huyu Mama Melody na Al Ahly, nani yuko bora? Al Ahly. Al Ahly kapigwa ngapi?
5.
5, kona la nyani kama za watoto wa Modi. Mimi nimefanyaje? Nimepigwa mimi? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi niko vizuri kweli kweli.
Lakini Utopolo unatamba kwenda kwamba kule simu zitaita.
Sana.
Usisahau kwamba mwenzako huyo National Al Ahly kule alichezea mkono. Sasa wewe uogopi? Uogopi?
Nimekwambia hivi, kakutana na Waarabu Al Ahly. Huyo Al Ahly mwenyewe hapa kwenye mechi ya kwanza tulitoka naye sare. Kule kanifunga kibahati bahati. Sema na kule nilienda kucheza mpira ambao unajua kabisa nishaingia mimi robo finali. Lakini kama ningekuwa natafuta matokeo, ningempigia lile pira langu kanyaga tende kama la nani wa Belezedari hapa. Nilikuwa namuamba nyumbani kwake. Jamani, kwenye mechi ya Marumo nakukumbusha hapa jamani, kwenye finali jamani. Marumo alitufunga ngapi hapa?
Marumo Usman.
Wale Marumo wale kwenye kombe la Azam Federal, kwenye kombe la shirikisho ilikuwa 2-1 hapa.
Okay.
Tulivyokwenda nyumbani kwake, bwana, ile sufuria tukaipiga teke tukaigudulia mbale, wanakuambia shughuli imeingia mchanga. Jamani, mimi ne alikuwa nani?
Ile finali bwana ilikuwa sio, alikuwa Marumo, alikuwa USM Alger.
Basi huyo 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 Usna, Usna, huyo huyo Usna. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba mimi nikiwa ugenini nakuwa bora zaidi, kwa sababu kwanza huyu akienda nyumbani kwake matokeo kwanza yeye mwenyewe hajalizika nayo. Kwa hiyo yule atafunguka. Ukiangalia leo alikuwa anacheza kwa kujidefense, yani muda wote kama anarudi nyuma anaiogopa Yanga. Kwa sababu aliwaambia bwana, ukifunguka bwana sio ukasimamishwa mnara hapa. Kwa hiyo kule nyumbani kwake, kwa sababu atakuwa anajiamini yuko nyumbani kwake, atafunguka. Na atakapofunguka usije ukashangaa unaenda kusimamisha mnara nyumbani kwake.
Lakini Utopolo hapa hujaweza kupata bao ukiwa huko nyumbani, unakwenda kumalizia South Africa.
Tena
Una uhakika wa kuweza kupata bao na kuweza kusonga nusu finali?
Yaani kwanza uhakika katika 100% naweka 200%, sio 100 tena, 200. Nina uhakika kwa sababu huyu bwana hata mwaka majuzi au mwaka jana alitolewa pale pale nyumbani kwake.
Elekeze kwao
Sijui una kumbukumbu, sijui alimtoa nani akiwa nyumbani kwake.
Wydad.
Kwa hiyo huyu nyumbani kwake ni mbovu kweli kweli. Alafu sisi tukiwa nyumbani tunakuwa bora, ila tukiwa ugenini tunakuwa na bora zaidi.
Lakini historia ziliwekwa ili zivunjwe.
Sasa na historia huwaga zinawekwa ili zivunjwe, na sisi walivyotueleza kwamba si bingwa Afrika Ligi, si bingwa wa FL, si kumpiga na sisi tukaivunjilia mbali hiyo historia.
Utopolo. Utopolo.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kwao, yani kwao kama kwetu tu. Unasema?
Tumalize na hili ili tukapumzike. Utopolo, mtani wako unamwona anaingia nusu finali au shughuli yake ndio imeishia hapa? Maana tunajua Cairo hakuna meza, kuna majamvi tu.
Mwezi mtukufu, mwezi mtukufu. Hapo Waislamu wengi wanalia vyakula kwenye mameza. Ndio maana wale watoto wa Mudi jana wakati anasema anaenda kupindua meza, nikasema mbona kule waga watu wanakaa kwenye mazulia. Na mzulia ukilitandua hapo baba mpaka kule. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi safari yao. Jamaa, simetoka kukuimbia nyimbo pale. Sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka. Sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Jamaa, simetoka kuimbia pale. Nimekwambia kwenye shughuli ya mwanaume mvulana atia maguu. Nimekwambia shughuli ya watoto wa Mudi. Jamani, wale wanaitwaje mpaka wanaitwa kina Mwakalobo. Kwa hiyo wale hawawezi kwenda kupima tena, labda wakitaka nusu, labda aenda kapime unga kwa muha, ndio wanaweza wakaupata unga nusu. Lakini kwenye nusu ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, ligi ya mabingwa, bwana, kazi password za kuingia nusu finali tunazo sisi. Ndio maana hata jana ukiangalia wametoka hapa vichwa chini. Kwa hiyo nakwambia Mamelodi huyo alikuwa anampambiwa pambiwa nyumbani kwake Tukirudi kule tunamgonga, tunakuja kufanya gwaride. Gwaride kwenye gwaride sasa tunaga pambamba.
Moja kwa moja.
Tunamdufua kule, tunakuja tunafanya gwaride. Nimekwambia hivi nusu finali.
Kama Malumo tulivyotoka kule.
Jamani, jana hapa nchi ilikaa hivi. Jamani, leo nchi mimi nimeirudisha hivi jamani. Jana nchi ilikaa hivi. Leo nchi nimeirudisha kidogo imekaa wima hivi jamani. Kwa hiyo sasa kule zinaenda kusimamisha kama lula. Jamani, kuna mtu ambaye amelitia aibu taifa hili. Mimi taifa hili nimekuja kuliheshimisha jamani. Timu wako napambiwa pambiwa jamani, si ndio hii jamani, nimetoa nayo sare. Yanga inapigwa 3, Yanga inapigwa 4, Yanga inapigwa 5.
Yanga saba mara nini?
Wachambuzi wa michongo kawaambieni wakaendelea kuchambua tena. Vipi sasa kwenye mechi ya marejeano itakuwaje?
Ila Utopolo.
Allah.